Tumeona kabisa chanzo hichi cha visima maji ni mengi, kwa maana teshan maji ni mengi sana. Kwa hiyo kubwa ambalo nawaelekeza wataalamu wetu kwamba wafanye sasa design ya huu mradi ili kuweza kuutekeleza kwa wakati, na imani miezi 3 tutakuwa tumeshaukamilisha ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata huduma ya maji safi na salama. Na tumeomba uongozi wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama pamoja na viongozi wote wakiwemo Mheshimiwa mbunge kusimamia na kufuatilia swala la utoaji wa fedha. Sisi kama Wizara ya Maji tutazitoa kwa haraka ili kuhakikisha kwamba tuna rescue hali wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Tunashuhudia katika mkoa wa Tanga tuna miradi mingi sana. Moja, tuna changamoto hasa katika eneo la Mkinga, lakini tuna mradi mkubwa pale Mkinga ambao zaidi ya bilioni 30 na ambao unatekelezwa kuhakikisha kwamba wanamkinga wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia tuna mradi huu wa Segera Kabuku ambao zaidi ya bilioni 20 na ambao pia tupo mkandarasi yuko site katika kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini tumeboresha kitengo chetu cha wakala wa uchimbaji visima DDCA hasa katika maeneo ya mabwawa. Yapo maeneo ya Handeni ambapo eneo hili kubwa wanategemea ujenzi wa mabwawa. Tuna ujenzi wa mabwawa ambao kwenye Kambala ambao kazi inaendelea, na jukumu letu tumejipanga kuhakikisha kwamba bwawa lile linakamilika kwa wakati, wananchi wa Handeni waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Itoshe kusema tu hatujamaliza tatizo la maji, lakini jitihada kubwa ambazo zinazofanywa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan si za kubeza. Itoshe kusema Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya changamoto za Watanzania.